Ndugu mgeni rasmi, umekuwa msaada mkubwa kwetu, kwani imekuwa rahisi kukuambia changamoto zetu na wewe umekuwa ukijibu kwa vitendo. Hapa tunaomba walimu wenzetu tuendelee kumuunga mkono mheshimiwa, kwani amekuwa akisaidia sana, si kwa Mbeya mjini tu, bali amekuwa mtetezi mkubwa wa haki za walimu Tanzania. Baadhi ya mambo ambayo umewahi kuyafanya kwa mstakabali wa kazi yetu ya ualimu, naomba niorodheshe hapa. Moja, ukiwa naibu spika, uliwahi kumshawishi katibu mkuu utumishi aje Mbeya kusikiliza changamoto za walimu. Alikuja na kikao kilifanyika ofisi za CWT ambapo aliweza kutatua kero nyingi za walimu. Tunakushukuru sana. Tuliwahi kukuletea kero za walimu walionyang'anywa madaraja 2016 ili kupisha uhakiki. Hatimaye serikali ilikubali kuwapandisha walimu kwa mseleleko. Sisi tunaamini kama ile listi uliyoomba wakati ule, tunaamini inaweza ikawa ndio chanzo kabisa cha watu kupanda kwa mseleleko. Tunaamini hivyo. Mwaka juzi tulipata changamoto ya walimu wengi kutopanda madaraja kwa sababu ya ukomo. Hata hivyo tulipopenyeza kero hii kwako, hatujui ulifanya nini, tulipata mrejesho wa haraka kutoka kwenye mamlaka husika. Sisi tukatambua hiyo ni kazi yako, jembe letu. Juzi kila mtu amesikia jinsi ulivyosimama kutetea haki ya walimu wenzetu walioshushwa vyeo. Hakika wewe ni tunu yetu. Umeendelea kupambana kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kutoa vifaa vya ujenzi, mfano mifuko ya saruji, mabati na madawati kila unapokuwa katika jimbo lako. Ndugu mgeni rasmi, tunataja haya machache kama ishara ya shukurani kwako, na kushukuru ni kuomba tena.
Kupitia hafla hii, naomba nizungumze jinsi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imedhamiria kwa dhati kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na utumishi wa walimu. Kwanza imeanza kufanyia kazi na imetatua kabisa changamoto inayohusiana na walimu walionyang'anywa madaraja ya 2016 kupisha uhakiki wa watumishi kipindi hicho, lakini wakapandishwa Novemba 17 na April 18. Walimu hao wamepanda mwaka jana, lakini tayari hao walimu na mwaka huu kwa bajeti ya 23/24 wanapanda vyeo vyao. Lakini pia serikali, kuna walimu ambao wameathirika kwa sababu ya kubadilishiwa kazi cheo, kufanyiwa recategorization. Wengine vyeo vyao vimecheleweshwa, madaraja yao yamecheleweshwa kwa sababu ya recategorization. Hayo yote walimu walishaleta changamoto zao na tumeshapeleka taarifa zao zinafanyiwa kazi. Lakini kuna walimu ambao pia wamecheleweshwa madaraja yao, waliajiriwa muda mrefu, wako nyuma kimadaraja. Na tayari pia serikali kwa jiji la Mbeya ilishaainisha kupitia seniority list Tange, tunaita Tange, kuanzia walipoajiriwa walimu walioajiriwa pamoja wakai kwenye vyeo kimoja. Sasa katika jiji la Mbeya kupitia Tange hiyo seniority list ilisha sort walimu 465 wa jiji la Mbeya, lakini pia wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya walimu 104. Kwa hiyo wote hao tayari tulishawaambia walete vielelezo vyao na serikali imeenda kufanyia kazi ili kama nao walidhiwe waweze kupanda madaraja.
Niweke sawa tu kwamba Dkt. Tulia ni mwanamke wa tatu katika dunia katika miaka 134 toka IPU imeanzishwa ina miaka 134. Dkt. Tulia amekuwa ni mwanamke wa tatu katika dunia kuwa rais wa IPU kwa muda wa miaka 134. Lakini tatu, nikupongeze sana Mheshimiwa Dkt. Tulia kwa nafasi ambayo umeipata. Si nafasi ndogo, ni nafasi kubwa, ni nafasi ambaye Umeliheshimisha taifa letu la Tanzania, umeiheshimisha Mbeya, umeheshimisha baraza la madiwani la jiji la Mbeya ambalo wewe ni mjumbe, lakini umeheshimisha familia ya mama yetu na familia ya mzee Ackson kwa nafasi kubwa ambayo umeipata. Dkt. Tulia, nafasi hii hukuipata kimchezo mchezo, na ulistahili kuipata nafasi hii kwa sababu wewe ulistahili kwa yale ambayo umekuwa unayafanya. Dkt. Tulia ni muwazi, Dkt. Tulia ni mwadilifu, Dkt. Tulia ni mchapakazi. Dkt. Tulia si mtu ambaye ana unafiki hata chembe. Amekuwa muwazi katika kazi zake, katika shughuli zake, amekuwa mnyenyekevu, amekuwa msikivu.
Sana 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 kwa heshima hii kubwa. Sasa kama lingekuwepo neno lingine ningelitumia hilo, lakini nawashukuru sana walimu kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa siku zote, miaka yote. Asanteni sana. Sasa pamoja na shukrani hizo, kuna mambo ambayo nimeombwa hapa niyazungumzie hayo alafu nimalize. Neno asante jamani, si mmeelewa kwamba mimi rafiki yenu nawashukuru. Asanteni sana. Sasa katika mambo yaliyozungumzwa hapa, nianze na yale ambayo yameombwa kwamba zile tuzo zilikuwa zinatolewa na Tulia Trust zile zirejee. Zile tuzo nadhani tumepata changamoto kidogo baada ya serikali kutoa tamko kwamba watakuwa hawapangi. Na wakati hilo tamko likitoka, sisi tayari tulikuwa tumeshafanya maandalizi tayari kwa ajili ya kutoa hizo tuzo. Lakini mimi mbunge wenu, pamoja na mambo mengine, ni sehemu ya viongozi wa nchi hii. Kwa hivyo nisingeweza kufanya jambo ambalo liko kidogo tofauti, na kwa sababu tulikuwa tayari tunakaribia kwenye hizo tuzo, lilipotoka hilo tangazo tukashindwa hata kuwaza kwamba tunaweza kufanya jambo gani ambalo halitaenda tofauti na maelekezo ambayo yametolewa na serikali, lakini wakati huo huo tunaendelea kuenzi ule utaratibu wetu wa kuwatambua walimu na wanafunzi na shule zilizofanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tuliyoipata, lakini haikuwa imesitishwa kwa maana kwamba tumesitisha sasa kwa kudumu. Mimi niwaombe kwa sehemu yenu nyinyi mfanye namna nzuri ambayo tutafanya bila kulikosea lile katazo lililotolewa na serikali. Na sisi tutaendelea kwa kweli. Mambo yanayoanzishwa na Tulia Trust huwa ni endelevu. Kwa hiyo hata hili ni endelevu, tulipata tu hiyo changamoto hapo katikati na hatukutaka kwenda kinyume na serikali. Lakini kwa upande mwingine, ukiacha zile tuzo zilizokuwa zinatolewa kwa wanafunzi, walimu na shule, lakini jambo lingine ambalo tulikuwa tukilifanya ni lile la michezo. Lile la michezo nalo muda sijui ukatufanyaje hapo, kukawa na mchanganyiko, lakini sisi tutakuwa tayari kabisa kuwasikiliza mkishajipanga vizuri. Sisi tuko vizuri kwa ajili yenu walimu, jamani, tuko vizuri. Kwa hiyo mkishajipanga vizuri na ratiba yenu mkaona imekaa vizuri, sisi tuko radhi kabisa yote mawili kuendelea. Kama mtataka yafanyike kipindi kimoja, haya. Kama mtataka yatengane, haya. Kwa hiyo tunawasikiliza ninyi.